Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuhakikisha kuwa tatizo ni kioo pekee. Unaweza kufanya hivyo kwa kuangalia ikiwa laptop yako inawaka, lakini hakuna picha inayoonekana. Ikiwa kuna mwangaza lakini hakuna picha, basi kioo kinahitaji kubadilishwa. Katika hatua hii, tunashauri kuangalia huduma za kuchukua nyumbani ambazo zinaweza kusaidia katika uchunguzi wa awali bila gharama yoyote. Tafuta zana zinazohitajika. Utahitaji screwdriver, kioo kipya na vifaa vya kinga kama vile glovu na glasi za usalama. Funga laptop, zima laptop yako na uondoe betri ili kuhakikisha usalama. Ondoa kifuniko cha nyuma, tumia screwdriver kuondoa screws zote zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Hakikisha unaziweka mahali salama ili usipoteze. Fungua kioo, kila laptop ina njia yake ya kufikia kioo. Tazama mwongozo wa mtengenezaji ili kujua ni screws zipi zinahitaji kuondolewa ili kufikia kioo. Kondoa kioo cha kale. Baada ya kufikia kioo, unahitaji kuondoa kebo zinazoshikilia kioo. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu ili usivunje sehemu nyingine. Weka kioo kipya. Chukua kioo kipya na uunganishe kebo zake. Hakikisha kioo kimewekwa vizuri na sahihi. Funga kifuniko cha nyuma. Baada ya kioo kuwekwa, rudisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote. Kamilisha mchakato, huweka betri na zima laptop yako. Angalia kama kioo kipya kinawaka vizuri. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unashindwa kufunga kioo, usijali. Kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani zinazoweza kukusaidia kwa gharama nafuu. Mawasiliano na watoa huduma. Ni vyema kuwasiliana na watoa huduma za ukarabati ili kujua bei kabla ya kuanza ukarabati. Bei zinaweza kutofautiana, lakini unaweza kupata huduma bora kwa bei nafuu. Kumbuka, ukarabati wa kioo unaweza kuonekana kuwa mgumu, lakini kwa mwongozo huu wa hatua kwa hatua, unaweza kufanya hivyo kwa ufanisi. Usikate tamaa na ujipe muda wa kujifunza na kujifunza. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.